Utaweza kujua anakudanganya pale zile kelele na hiyo miguno ya kimahaba ikiwa katika mpangilio. Na mpangilio mwenyewe ni ule ambao unaeleweka. We unajua ukiwa katika ile hali hujui unasema nini, kiasi cha kwamba hata ukiulizwa ulikuwa unasema nini huwezi kukumbuka. Lakini sasa wewe ambaye umepata mpenzi wako anapiga unyende kuanzia mwanzo wa gemu mpaka mwisho, unahitaji kuwa makini sana. Je, kelele hizi ni za kupangiliwa ama kelele hizi ni zile ambazo hata yeye mwenyewe hajui anasema nini? Ukisikia mwanamke anasema oh yeah, oh yeah, oh yes, oh, kama CD vile ambavyo imerekodiwa. Babu we, umepigwa changa la macho. Kelele za kufika kileleni mara nyingi huwa hazieleweki na wala hazina mpangilio maalum, kwa sababu zile kelele shekhe huwa zina fana alaik, huwa zina undani kidogo kiasi cha kwamba zinaambatana na lugha ya mwili. Unaelewa? Zinaambatana na lugha ya mwili na kelele na miguno inayotolewa pale. Unajua wazi hapa huyu mwanamke kafika, lakini oh yes, oh yeah, oh yeah, baby, oh yeah. Mpeleke studio huyu akatoe kolabo na msanii mkubwa murekodi. Lakini hati kama hizo kelele ndo utazitumia kwamba amefika kileleni, umepigwa changa la macho.